Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe, na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa AthetTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kwamba dakika 90 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa zimemalizika kwa Simba Sports Club kumwangushia kitu kizito Mbeya City baada ya kuondoka na ushindi wa mabao 4-1 katika mchezo wa leo. Mabao ya Simba yamefungwa na Larry Bwalya kunako dakika ya 31, Luis Miquissone dakika ya 35, huku John Raphael Bocco dakika ya 47. Kikosi cha Mbeya City wakapata bao lao kupitia kwa Pasto Athanasi kunako dakika ya 51 ya mtanange huu. Lakini baadaye kabisa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye kwa muda mrefu hakuwa na kikosi cha Simba Sports Club baada ya kupata msiba wa mkewe, na jana tuliona Simba Sports Club kupitia mitandao yao ya kijamii na kuposti kwamba amerudi na leo amecheza na amefunga. Priska Kishamba, kwa kile ambacho kimetokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa kile ambacho amekizungumza walimu utakwenda kukisikia kesho katika hili game. Lakini kitu kwa kikubwa ni Bernard Morrison, haishiki vituko huyu jamaa. Hapa nipo na Diki. Diki, umekitazama kituko cha Morrison leo. Huyu jamaa haishi vituko bwana.
Morrison kiukweli ndio hiyo anasema kwamba soka sio uwanjani tu, lakini soka ni mchezo wa burudani pia. Anachokifanya Morrison ni kama vile comedy, unaelewa? Kwa sababu anatambua kwamba taratibu haziruhusu mchezaji wa timu nyingine kwenda kukaa kwenye benchi la timu nyingine. Lakini yeye leo wakati anafanywa mabadiliko alikuwa upande wa goli la Mbeya City na akatokea upande wa goli huko huko. Wakati anarudi kuelekea kwenye benchi lao akaenda kwenye benchi la Mbeya City akakaa, alafu baadaye akanyanyuka akaenda zake. Lakini sio hicho tu, Morrison amekuwa ni mtu wa vituko na mtu wa vichekesho hata nje ya uwanja. Kama unakumbuka hivi karibuni video ilitrend sana, alikuwa barabarani amepaki gari pembeni, akawa anasimamisha magari mengine, yani yanapita barabarani anaruka anayasimamisha.
Kama anashangaa.
Unaona? Kwa hiyo Morrison ni mtu wa hivyo yani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajamzoea anaweza akashangaa, lakini kwa watu ambao wamemwangalia angalia kwa muda kidogo tumemzoea, tunaona ni vitu vya kawaida, kwa sababu Morrison anachokitaka yeye azungumzwe, iwe vizuri iwe vibaya, hiyo utajua wewe, lakini anachotaka yeye wao mzungumze tu.
Bila shaka Morrison aendelee kuwepo tu.
Na Morrison akiwepo vitu kama hivi, kiukweli Simba anashinda kama hivi, lakini yeye ameleta kitu kingine. Wewe utaona baadaye mitandaoni kitakavyochafuka kwa kitu ambacho yeye amekifanya leo kwenye baada ya kufanyiwa mabadiliko.
Ni taarifa ya mwenzetu huyo Nasibu Mkomwa, na hivi sasa akizungumza nasi baada ya kutuletea kile ambacho amekishuhudia kwenye dakika 90 za Simba wenyeji dhidi ya Mbeya City ambao wamefungwa magoli 4-1 ugenini na kuendelea kwenda kuzama kwenye msimamo wa ligi, wakati huu ambao kila timu imesaliwa na michezo kadhaa, wengine wakisaliwa na michezo mitatu, wengine minne na wengine mitano vivyo hivyo. Lakini tayari kila mtu anafahamu ni wapi ambapo amesimamia na nini ambacho anakwenda kukihesabu wakati wa mahesabu muda huu wa jioni kabisa. Njenge, baada ya matokeo ya michezo miwili ya siku ya leo.
Nafikiri msimamo wa ligi mara baada ya matokeo ya mechi mbili za leo ni kwamba kwa upande wa Coastal Union ambao wao walikuwa wanacheza na Tanzania Prisons, nafikiri mazingira bado sio mazuri kwao. Wako nafasi ya 16 wakiwa na alama 34 baada ya kucheza michezo 31. Nyuma yao yuko Gwambi na ambaye ana alama 31 pamoja na Mwadui mwenye alama 19. Kwa hiyo bado ana mzigo na kazi kubwa ya kuifanya Coastal Union kuhakikisha anabaki katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Tanzania Prisons wao wako kwenye nafasi ya 7, alama 42 baada ya mechi 32 ambazo wamecheza. Naweza kusema wao wako katika eneo ambalo sio hatarishi, ni katika timu ambazo ziko katika maeneo ambayo hayaonekani kuwa na hatari kubwa. Tanzania Prisons ni mojawapo, na moja ya rekodi zao nzuri ni kuwa ni kati ya timu ambazo hazijaruhusu idadi kubwa ya magoli, kwa maana wana rekodi nzuri sana katika idara yao ya ulinzi. Kwenye mchezo wa Simba na Mbeya City, Simba alama 73 kileleni mwa msimamo wa ligi akitofautiana na alama 6 na Young Africans ambaye yuko nafasi ya pili akiwa tayari Simba amecheza michezo 29 hadi sasa. Lakini Mbeya City wako nafasi ya 13 na alama 36. Bado sio sehemu salama, wanatakiwa kuendelea kupambana. Alama 36 kwenye nafasi ya tatu, kwenye nafasi ya 13, maana yake ni kwamba bado wapo katika eneo ambalo watatakiwa kucheza zile mechi za playoff kama watakuwa wanamaliza kwenye eneo hili. Kwa hiyo nafikiri kama watashuka nafasi moja tu kutoka hapo walipo. Kwa hiyo nadhani ni kazi kwao kuendelea kupambana kukusanya alama katika michezo miwili ambayo wamebakisha ili kuhakikisha wanabakia katika ligi kuu.
Ukiangalia kwenye nafasi ambayo Coastal Union yuko hivi sasa na wenzake ambao pengine mpaka sasa wako kwenye msimamo mmoja wa kushuana zile alama na michezo ambayo amesaliwa nayo Njenge, unapata matumaini ya kumuona akisalia?
Au michezo mitatu Coastal Union amebakisha, michezo ambayo kama atashinda mechi zote tatu maana yake atakuwa na nafasi ya kufikisha alama 43.
Ndio.
Alama ambazo ambaye anamiliki alama 43 katika msimamo
42 9
9 ukijumlisha na hizi 34 wana alama 34.
35 34 ya 42 ya
34 ukijumlisha alama 9
43. Sawa sawa.
43 kama ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo na mwenye alama 43 kwa mujibu wa msimamo wa hii ligi ni Namungo ambaye yuko nafasi ya 5. Kwa hiyo maana yake kama atashinda mechi zake tatu ambazo zimesalia, Coastal Union ana nafasi ya kubaki, lakini challenge ambayo naiona ni matokeo pia ya timu nyingine ambazo atakwenda kukutana nazo na vile vile hasa ukiangalia kwa mfano ukijaribu kuitazama ratiba ya Coastal Union ya mechi ambazo zimesalia kwa upande wao, wana mechi dhidi ya Mwadui, wana mechi dhidi ya Kagera Sugar, nafikiri pia wana mechi dhidi ya Simba katika mechi tatu ambazo Coastal Union wanatakiwa kuzicheza. Sasa ukiangalia Simba ambaye yupo kwenye harakati za kufukuzia ubingwa wa ligi, Kagera Sugar naye pia anapambana kuhakikisha anakuwa kwenye nafasi salama, kwa sababu tofauti ya Coastal Union na Kagera ni alama 3 peke yake. Kwa hiyo unaona ni aina ya mechi ambazo hazitokuwa mechi rahisi kwao, ni mechi ngumu ambazo zinahitaji mapambano ambayo yatawafanya waweze kupata matokeo. Kwa hiyo nafasi wanayo ya kusalia kimahesabu, lakini ni nafasi ambayo inatakiwa jasho litoke ili waweze kubaki.